Asante kwa kuchagua runinga ya Undugu na kuchagua kutazama kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi saa 1 usiku. Mimi ni Faith Ndeto na ni fahari yangu kuletea kipindi hiki kutoka maeneo yote ya taifa la Kenya. Usiku wa leo tunazungumzia kuhusu afya ya akili na haswa kati ya wanaume. Mwezi Novemba tarehe 19 dunia huadhimisha siku ya wanaume ulimwenguni, na mwaka huu kauli mbiu ilikuwa kumaliza visa vya kujitoa uhai kati ya wanaume. Maana takwimu zimeonyesha kwamba visa vya kujitoa uhai vimeongoza kwa sababu zinazopelekea watu kupoteza maisha yao kote ulimwenguni. Watu kujitoa uhai kunasababisha visa au vifo vingi ulimwenguni kuliko magonjwa kama ukimwi, malaria na hata saratani ya matiti. Ni visa au ni takwimu ambazo zimetia wasiwasi sana kwa sababu wanaume ni sehemu ya jamii na iwapo wataendelea kujitoa uhai basi tumo hatarini. Ili kutusaidia kuchanganua mada hii, ninaye mgeni ambaye ni mwanasaikolojia ambaye sio mgeni maana amekuwa kwenye kipindi hiki hapo mbeleni, lakini leo hii, usiku wa leo, atatusaidia kuweza kuelewa nini kinachangia wanaume kujitoa uhai, nini kimefanya visa hivi kuongezeka kila kuchao, na nini kinaweza kufanywa ili kumaliza visa hivi kati ya wanaume, na pia kuwasaidia wake, wasichana, marafiki ambao ni wa kike kuweza kuwasaidia wanaume kumaliza visa vya kujitoa uhai. Karibu sana.
Asante sana.
Jitambulishe kisha tuendelee na mazungumzo.
Kwa majina ni Alex Mavuti. Kama alivyosema mimi ni mwanasaikolojia. Nafanya na shirika moja liitwalo Deaf Empowerment Kenya ambalo pia nahusika na kushughulika sana na wanarika haswa kwa mambo ya kiafya ambapo mojawapo ni afya ya kiakili na pia afya ya mambo ya uzazi. Asante.
Tumeguzia swala hilo la takwimu kwamba visa vingi vya watu kujitoa uhai ni kati ya wanaume.
Ndio.
Umefanya kazi na vijana, umefanya kazi na wanaume wa nadhani wa umri mbalimbali. Nini kinachangia? Ni vile maumbile au ni vipi? Ni jamii yetu hatupei wanaume nafasi ya kuzungumza? Wana mahitaji mengi, wana majukumu mengi. Nini kinapelekea hili?
Kwanza, jambo la kwanza ambalo naweza sema ni kuwa wanaume wengi ama jamii yetu haina ule ujumbe ama kuna ukosefu wa ujumbe wa kutosha kuhusu mambo ya kiakili. Ya kwanza ni kuwa jamii ambayo tunaishi, kama vile ukiangalia watoto wakiwa wachanga, unapata kuna msichana na kuna kijana. Mwanaume nikiweka kwa hiyo hali. So mwanaume akianza kulia, utasikia anaambiwa na mzazi wake, unalia aje na wewe ni kijana? Wasichana ndio wanafaa kuwa wanalia. Kwa hivyo kama mwanaume akiendelea kukua, akifika ile age yenye tutasema yeye ni adult, atakuwa anajua mwanaume hafai kulia, mwanaume anafaa kukaa ngumu, mwanaume akiwa na shida hafai kuongea. Kwa hivyo hili jambo na mtu akiweza kujiwekea haya mambo yote, atajipata ako kwa ile hali ya amesombwa na mambo mengi sana ya kiakili ambayo sasa yataweza kufanya yeye aweze kufanya ajiue, ajitoe uhai ama pia anaweza umiza mtu mwingine. Kwa hivyo la kwanza yenye naweza sema ni jamii. Jamii imechangia sana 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 pakubwa kwa mwanaume kuweza kuwa katika ile namba moja kwa watu ambao wanajitoa uhai kutokana na mambo ya kiakili. Ndio.
Je, kuna vigezo vingine? Kwa sababu yule ya kwanza ni nadhani inafunzwa hata mtoto mdogo wa kiume. Kuna vile anafunzwa kuficha hisia.
Ndio.
Haswa hisia ambazo zinakisiwa kuwa za kike ama za kuonyesha unyonge.
Ndio.
Kwa mfano umetaja kulia. Anaambiwa, wewe unalia kwani wewe ni mwanamke? Hilo linaanza pale chini.
Pale chini.
Kwa hivyo jamii tuna jukumu ambayo tumetelekeza pale ya kufunza na kuwasaidia wanaume kukumbatia hisia.
Ndio.
Je, ni mambo gani mengine? Kwa sababu hiyo ni moja, ni jamii.
Ndaweza kusema sana sana hilo jambo, sijui social kwa Kiswahili tutaitaje?
Ni jamii tu.
Ni jamii tu.
Mahusiano ya kijamii.
Ikifika kwa afya ya kiakili, hakuna mahali mambo vile mtu ameumbika haswa yenye tunaita genes ama genetics haiwezi changia hapo. Ndiyo kuna yale magonjwa ya kiakili ambayo yapo yanaweza fanya mtu aweze kujitoa uhai, lakini pia mtu akiwa na haya magonjwa kuna vile anaweza kusaidika kumanage hiyo situation kama ipo.
Kwa hivyo hatuwezi wekelea sana magonjwa ya kiakili, ndio yanachangia, lakini ile asilimia yake kwa ambao wamejitoa uhai kutokana na magonjwa ya kiakili ni ndogo sana. Kuna haya mambo mengine sasa, sana sana tukifika kwa jamii, kwa sababu leo niko na shida ya kiakili, nikisema nataka kwenda hospitali, unajua hospitali gani ambayo watu wenye shida wanasema wako na shida ya kiakili, nikiweka kwa in quotes, wanaenda hospitali gani ile wewe unajua?
Mathare.
Mathare. Sasa hii Mathare jamii yetu tumeifanya ikakaa, mtu akienda Mathare tunasema ni mwenda wazimu. Lakini Mathare inasaidia watu wote ambao wanataka kusaidika kuimarisha afya yao ya kiakili, hata iwe ni ile asilimia kidogo. Umekuwa na stress, unajihisi kuwa haufanyi kazi kikawaida, waweza enda Mathare, utaweza pata mtu atakusaidia, utaongea naye, utasaidiwa. Basic counseling, ile tu kuongea mahojiano ya moja kwa moja na ule ambaye ni mwanasaikolojia, utasaidika. Lakini sasa hivi ukienda pale town, ukitoka hapa nje kwa jamii useme nimekuwa Mathare, watasema oi, huyo ni mwenda wazimu. Kwa hivyo pia unapata wengi wetu, na sio wanaume peke yake, tukiwa na shida za kiakili tunarudi nyuma na tunakosa kuenda kuchukua huu usaidizi kwa sababu tunaogopa vile watu wa jamii yetu watatufikiriria. Hiyo ni ile tunaita ni stigma na pia unyanyapaa iko hapo ndani.
Unyanyapaa. Kwa hivyo pia ule atuongelelee kwa uwazi mambo ya masuala ya afya ya akili, na mtu akizungumzia tunaanza kusambaza habari potovu, kunakuwa na unyanyapaa, pia kutengwa kwenye jamii.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo vile pia kukosa kuelewa afya ya akili inapelekea wanaume wengi kuumia.
Ndio.
Je, najua saikolojia ni tofauti na wanawake, labda umbo yetu na mtazamo wetu wa maisha ni tofauti kuliko wanaume kidogo. Je, kuna mambo ya kisaikolojia ambayo yanawapelekea wanaume wasizungumze sana? Kwa sababu wanawake wakikutana tu waketi, watafungua roho, watazungumza, watashiriki pamoja matatizo yao, watasaidiana, sio tu matatizo bali pia hata pesa. Ni rahisi kwa wanawake kutangamana. Je, nini kwa wanaume ambayo inakuwa kidogo ni ngumu kwa wao kutangamana, inachukua muda na inahitaji wao wawe makini sana na wafanye uamuzi kwamba nikikutana na Alex leo kwa mfano, kama mimi una mwanaume ambaye ni rafiki yako, inahitaji awe makini sana kufanya uamuzi kwamba nikikutana leo na Alex ni lazima tuzungumzie hili. Nini kwenye wanaume ambayo inawapelekea kidogo sio rahisi kwao kufunguka roho?
Kwa hivyo kisaikolojia sitasema kuna jambo ambalo linafanya kuwe na hiyo tofauti kati ya wanaume na wanawake katika ile hali ya kutangamana. Lakini jambo ambalo liko ni kuwa ukiangalia pia wanawake wanaongea very through. Ukifika mahali hata mjuani mshaanza kuchapa gumzo pale na huku na kule, mshaanza kucheka, lakini kwa wanaume itakuwa ni ile kwanza utakao ujue huyu ni nani, nasema nini. Lakini tukirudi pia na nyuma tutapata kuwa ili jambo limechangiwa sana na vile kuna ili jambo ambalo tunaita socialization. Jinsi ambavyo kama mtoto umeweza kulelewa ukaambiwa jambo linafanywa hivi na tukisonga na mbele. Ukiangalia socialization kwa familia, familia ndiyo like ile unit ya kwanza ama mahali ambapo mtu anaanza kujua vile mambo yanatendeka. Hapo ndio unafanyiwa ile introduction ya kwanza ya kimaisha, ndio utajua kuongea, utatembea ukiwa huko, watakwambia hili ni nzuri, hili ni mbaya. Ukitoka huko kuna hizi institutions zingine, kuna makanisa, kuna shule, kuna pia mahali ambapo unafanya kazi. Jambo ambalo ni muhimu kujua ni kuwa kwa hizi institutions zote kila moja iko na ile tunaita culture ama ile hali mtindo wa maisha, vile mambo yanafanywa hivyo.
Mtindo wa maisha.
Kwa hivyo kama mwanaume ukifika ukipata wanaume huko wanasema ukienda mahali unafaa kufanya hivi, basi wataweza kuiga huo mtindo. Kwa hivyo utapata saa zingine hata unapata kama saa hizi ile hali ya utapata mtu akisema mwanaume hafai kuhug mwanaume, ile kumkumbatia. Well, sioni ubaya wowote mimi, lakini hiyo ni kitu ambayo sasa imekuwa ni culture, like wewe ni mwanaume ukae huko. Mwanaume hafai kusema shida zake. Hiyo ni culture ambayo imeletwa. Cha jambo lingine ni kuwa kuna watu pia ambao kwenye mitandao ambao tunaita influencers ambao pia wameweza kusukuma ukapata hii hali ya wanaume kuwa wagumu kwa wao kwa wao imetokana huko. Kuna mafunzo mengine ambao wanapata huku nje ambayo pia inafanya wao wawe wagumu. Unapata uko na shida mingi sana, Shida ambayo inahitaji uende kwa mwenzako umwambie, ndugu yangu, nina hii shida, lakini unafikiria tena mimi ni mwanaume, sifai kuwa na shida zangu. Kwa hivyo ile wakati umekaa ukasikia maisha ni magumu kabisa, ukasema the only option ama ile option niko nayo hapa tu ni kujitoa uhai.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nikiangalia katika hali ya wanaume kujitoa uhai ama zile tunaita suicides, ziko sana sana zimechangiwa na jamii na socialization.
Mhm.
Ukiangalia hata ukihesabu vifo vyote ambavyo vimetokea, utapata ukiuliza ni nini kilichofanyika, utapata utasikia alijitoa uhai kwa nini, jambo hili na hili lilifanyika, alafu tukapata alijitoa uhai, aliacha barua ameandika.
Mhm. Kwa mfano, Kwa mfano alipoteza kazi ama alikosana na mpenzi wake.
So ndio ndoa ilikatika, ambao ni mambo ambayo unaweza ongea, na ndio sababu pia kama mwanasaikolojia mi husema saa zingine tusiangalie hali ya kiakili kwa the medical ama ile hali ya udaktari.
Ni ya kawaida yanafanyika. Mhm. Mhm.
Tunafaa tujiulize sisi kama community, vile naishi leo nitachangia vipi kuimarisha maisha yangu ya kiakili, kwa sababu hata ukienda shule ukisoma, kama sasa hivi kuna vitu ulisoma shule hujawahi tumia.
Mhm.
Ukiulizwa kama wewe nikuulize ushaitumia Pythagoras theorem wapi? Haufanyi, lakini ulisoma.
Ndiyo.
So hiyo inamaanisha kiatu kimoja hakiwezi valiwa na kila mtu.
Mhm.
Kwa hivyo tunafaa kuwa na mbinu tofauti za kuangalia haya mambo ambayo yanakumba wanaume. Na wanaume ni special kwa hilo jambo, kwa sababu tumesema tukiangalia kwa culture zetu kuna kitu inaitwa patriarchy ambayo inasema mwanaume ndio kusema ndio kichwa ya familia, na pia iko katika dini.
Mhm. Mhm. Kusema. Mhm. Ndiyo.
Kwa hivyo sasa saa zingine mimi kama mwanaume nakuja najiona nasema kama the current sisi kama tukiongea sana sana tukiongea na vijana wadogo nauliza shida ni nini? Angalia nakwambia unajua watu wenzangu wenye tulisoma nao wako na pesa, mimi sina pesa.
Mhm. Mhm.
Alafu pia saa zingine kwa wenye pia wameingia kwa ndoa vitu kama hizo, anaona kama sina pesa ya kutosha siwezi kuimarisha, siwezi hata kusimamisha familia yangu. Kwa hivyo option ni gani? Mimi sina maana kama mwanaume juu sina pesa na siwezi ongoza familia kama sina pesa.
Mhm. Mhm.
So hayo ni mambo ambayo yanachangia sana sana wanaume kujitoa uhai. Lakini
Mhm.
tumekuwa na mambo ambayo tumefanya katika kisaikolojia ambayo nimesema ni outside sasa the medical part. Kuna ile yenye sasa ndio unaweza kuwa na shida ya kiakili ambayo itahitaji uende hospitalini, unaweza pewa prescription ama dawa ambayo itakusaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna zile shida ambazo zitahitaji upewe dawa kidogo ndio imanage hizo highs and lows zako zile ambazo uko nazo.
Mhm. Mhm.
But ukisonga mbele ukiangalia kuna kitu inaitwa life skills.
Mhm.
Kama saa hizi nikikosana na wewe Faith, kuna ile hali nafaa kuwa najua nimekosana na wewe, kuna ile kitu tunaita self awareness ama kujijua.
Mhm. Mhm.
Ukishajijua nitajua nikikasirika naweza fanya hivi na hivi. Kwa hivyo ni heri niondoke hapo ama ni avoid hiyo gumzo ambayo tulikuwa nayo, niweze kufanya jambo lingine, ndiposa nisilete maafa ama nilete jambo lingine ambalo hatutaweza kuongea after limefanyika.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Hayo ni njia za kutatua, lakini kwa hilo niulize, tumeweza kuona mkewe naibu wa rais akishabikia sana haki za wanaume.
Yeah.
Kwa sababu kwa muda mrefu tunaweza kusikia haki za wanawake, haki za wasichana ambayo ina nafasi yake, lakini kidogo ni kama mwanaume amesahaulika. Je, unadhani huku kuzingatia sana haki za wanawake, haki za wasichana, kumpa mwanamke hadhi na heshima, hilo linaweza kuwa limechangia mwanaume kuhisi ni kama amesahaulika ama ni kama hatambuliwi?
Nitasema hivi, ukiangalia kuna kitu tunaita balance.
Mhm.
Kwanza sasa hivi unapata mwanamke ameweza kufanyiwa inaitwaje hiyo empowerment. Mwanamke sasa amepata ile nguvu, ako na uwezo, lakini ule mwanamume mwenye yuko ni yule tu wa kitambo. Kwa hivyo mwanamume mwenye yuko hajafunzwa jinsi ya kudeal ama kuweza kuishi na mwanamke ambaye ako empowered wa kisasa.
Mhm. Wa kisasa.
Kwa hivyo kunakuwa na hiyo imbalance.
Mhm.
Kwa hivyo ndio unapata saa zingine wanaume wanafanya ile kitu inaitwa wana retaliate. Mtu anaweza taka, ndio pia utasikia pia kuna mtu ameweza amemtoa mwingine uhai, mambo kama hayo.
Mhm. Visa pia za visa vya migogoro ya kinyumbani.
Unapata ndio viko kwa sababu ya hivyo, kwa sababu unaweza pata kama mimi sasa Nimeweza kuoa mtu ambaye ako na PhD.
Mhm.
Kwa sababu katika ile hali ya support education, miradi iliyopo ilisupport wanawake zaidi kuliko wanaume. Unaona, kwa sababu ndio nakubaliana na jambo moja, wanawake wamekuwa wakikandamizwa kwa muda mrefu, lakini mikakati ikawekwa ndiposa waweze kuinuka na wakue kwa ile level moja na mahali ambapo dunia nchi ziko. Kwa hivyo hilo pia laweza kuchangia, kwa sababu ukiweza kuempower hawa sana, pia saa zingine wanaweza kuwa mwanamume ataona one hapa mimi ni kama nimeachwa nyuma kidogo. Na pia nikiongezea pia kwa hiyo hali, kuna hili jambo ambalo tunaita feminism. Na feminism ni kati ya mikakati ambayo iliwekwa pia kuweza kuhakikisha kuwa si tu kupigania haki za wanawake, lakini ni kuhakikisha kuwa kuna ile hali ya nusu kwa nusu ikifika ni kwa maendeleo kwa jinsia zote. Lakini sasa unajua kwa kila mahali ikifanyika ama kwa kila soko ama ukienda kila mahali, kuna mtu mwingine anaichukua anaona hili jambo ni tofauti na lile jambo ambalo anataka kufanya. Kwa hivyo unaweza pata pia ukiangalia hiyo hali, kuna wenye wanafanya ile kitu tunasema si haileti maendeleo, lakini inarudisha nyuma. Kwa hivyo unapata wanaume wengine wanachukulia hiyo hali ya feminism ni kama sisi tunakuwa kama target. Sisi tunataka kuletwa chini, ambayo sio hiyo hali. Na nimesema hivyo kwa sababu imekuwa ikitendeka, na nikirudi nyuma kwa hilo swali lako ni kuwa huo kutokuwa na hiyo balance kati ya maendeleo ya wanawake na maendeleo ya wanaume inaweza pia kuchangia migogoro ambayo iko na pia visa ambavyo vimeongezeka vya kiakili na pia kujitoa uhai kwa wanaume, kwa sababu tutadeal aje na ile hatujafunzwa vipi ni vipi tutaweza kukaa na mwanamke wa kisasa, mwanamke ambaye ana sauti, mwanamke ambaye anajua haki zake. Nikijua nimetoka mahali kwa jamii yangu nilifunzwa mimi ndio nafaa kuwa nasema, mimi ndio nafaa kuwa na make final decision, lakini kuna mtu ananiambia ukimake decision lazima tuende nusu kwa nusu, lazima tuongee. Sitaki hilo. Nimelelewa nikijua kuwa nikishasema nishasema. Ndio.
La sasa unajikuta uko nyumbani pale ulipokuwa unalelewa, baba alikuwa akishasema kila mtu anatii.
Ndio.
Sasa umepata boma yako, wewe ukishasema mbona, kwa nini, ilikuwa vipi, mimi nitafanya hili.
Ndio.
Kwa hivyo kidogo, na kama mtu apati nafasi, kwa sababu nadhani sauti ya kila mtu ina nafasi yake, na ndio sababu kila mtu Mungu alimpa sauti yake.
Ndio.
Na sauti ambayo inalingana na kila mtu. Ukimsikia Faith akizungumza, unajua ile sauti ni ya Faith. Ukimsikia Alex akizungumza, ile sauti ni ya Alex. Ule wakati ambapo sauti yako haisikiki, pale kuna tatizo, na inakuwa ni kama akili ni kama haipati muda wa kujieleza. Na nadhani pia kuna sehemu ya mazungumzo kwenye kutoa usaidizi wa afya ya akili.
Ndio.
Je, pale kuna uhusiano upi na mazungumzo na afya ya akili? Kuna uhusiano wowote?
Kuzungumza kama hata tunavyojua tunasema kwa kimombo ama kizungu ni a problem shared is half solved. Ile hali ya kuongea inaweza kusaidia mambo mengi kuweza kupungua, kupunguza ile ambayo tunaita ni pressure katika kwa mtu. Na nikirudi tena hiyo hali ya kuzungumza, utaangalia hata zile groups ambazo ziko ama makundi ambayo yako ya socialization ama watu kutangamana. Ukiangalia ya wanawake, mada yao ni tofauti na ya wanaume. Na hata ukiweza angalia zile vikundi ambavyo pia viko vya wanaume, mambo ambayo wanazungumzia na yale ambayo wanawake wanazungumzia ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Waweza kupata tumekutana kama wanaume tuseme 20, niko na shida mingi sana, lakini kutoboa siri yangu katika hilo kundi ni ngumu sana. Hiyo itakuwa ni tofauti ikifika ni kwa wanawake wengine. Kwa hivyo majadiliano ama kuzungumza ni jambo ambalo wanaume wanapenda kushikilia. Mtu anasema mimi hiyo shida ni yangu, nitakaa nayo, lakini kiakili linasaidia pakubwa sana mtu kuweza kujirelieve ama kujipunguzia ule mzigo ambao ako nao ndani yake, na anaweza pia pata suluhisho. Unajua hujui, ukienda kusema uko na hili tatizo, kunaweza kuwa na mtu ambaye ako na ile tunaita connection ama anafanya kazi mahali fulani, anaweza kuambia ama kupea suluhisho ambalo litakusaidia. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa pia kwa wanaume wenzangu pia ambao wananisikia usiku wa leo, ni kuambia kuwa Kuzungumza na kuweza kusema unahitaji usaidizi, si kuonyeshana kuwa wewe ni mnyonge. Ila hiyo ni nguvu ambayo umejipa ya kuweza kujiendeleza na pia kuweza pia kuongeza ile tunaita misuli ya kiakili kuweza kukumbana ama kupambana na matatizo ambayo yatakuja huko mbele.
Au kustahimili.
Ndio ile resilience, eh? Majadiliano ni moja wapo ya hiyo. Ile tunasema open up, speak up ni moja wapo wa mambo ambayo yanasaidia sana. Ndio.
Mtazamaji, usiku wa leo tunazungumzia afya ya akili haswa kwa wanaume. Tarehe 19 mwezi Novemba, dunia iliadhimisha siku ya wanaume kote ulimwenguni, na kauli mbiu mwaka huu ilikuwa kumaliza visa vya kujitoa uhai kati ya wanaume. Ni visa ambavyo vimeendelea kuongezeka sio tu nchini bali ulimwenguni kote. Visa vya wanaume kujitoa uhai au sio tu wanaume kujitoa uhai. Kwa ujumla visa vya kujitoa uhai vinachangia asilimia kubwa ya vifo kila mwaka kuliko magonjwa kama malaria. Ni idadi ambayo inatisha kwa sababu kujitoa uhai ni jambo ambalo linaweza kuzuilika. Wakati mwingi haichangiwi na magonjwa ya kiakili, inachangiwa na matatizo ambayo mtu anaweza kupata suluhu iwapo atamwona mwanasaikolojia au hata afanye mazungumzo na washauri ambapo wapo kwenye jamii zetu. Usiku wa leo mwanasaikolojia ameweza kutueleza kwamba tatizo lipo pale kwenye jamii, jinsi tunavyotangamana moja kwa moja. Wakati mwingi tunapata kwamba mwanaume hapati nafasi au hata anapokuwa analelewa anaambiwa kwanza afiche hisia, haswa zile hisia ambazo haziambatani kwa mtazamo wa jamii na jinsia ya kiume, kwa maana jinsia ya kiume inaonekana sana kuwa ya uongozi, nguvu na mamlaka, na wakati mwingi kutoa machozi haiendani na hilo. Kwa hivyo wakati mwingi wanaume wanaambiwa fungia, wewe ni mwanaume, kanyagia, na hilo linapelekea watu wengi kuwa na matatizo, hawezi hata shiriki. Kwa hivyo anashangaa kama mwanaume anafaa kuwa anaelewa na mimi sasa sielewi, suluhu liko wapi? Mtazamaji, hapo tuchukue pumziko fupi, tukirudi tunaangazia suluhu. Kama una rafiki mwanaume, wewe ni mwanaume, una hisia za kujitoa uhai, lipo suluhu. Hoja yetu hapa ni kuangamiza, kumaliza visa hivi vya wanaume kujitoa uhai, na suluhu lipo, lipo kwa washauri, lipo kwa wanasaikolojia. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi hiki. Hii ni awamu ya pili na awamu ya mwisho ya kipindi hiki usiku wa leo. Kipindi ni Afya Bora kwa Jamii. Tayari tumeweza kukutanguliza kwa kukuelezea vigezo au sababu ambazo zinachangia wanaume kujitoa uhai na idadi hii kuendelea kuongezeka. Sasa tuingie hapa, suluhu liko wapi kwa mwanaume? Kwa sababu visa vipo vinaongezeka, sio nchini tu bali ulimwenguni kote.
Ndio.
Suluhu litakuwa wapi?
Ya kwanza, tuliongelelea jamii, na jambo la kwanza ambalo tunafaa kufanya ni kuwa mtu kama mimi kama mwanaume nafaa kuwa kwanza nijijue. Nikishajijua basi nitaweza kuwa najua jinsi ya kuweza kujadiliana na matatizo ambayo yamenikumba ya kimaisha.
Kidogo niulize, unaposema kujijua unamaanisha nini?
Kwa hivyo, ndio. Kujijua ni ile nitasema unakuwa na ile self awareness. Kama vile nitakuuliza wapenda chakula kipi, utaniambia chapati, napenda pilau. Kwa hivyo pia wewe kama mwanaume unafaa kuwa unajua ni jambo lipi ambalo litakufanya ujihisi uko chini, ni jambo lipi ambalo litakufanya ujue nimekasirika na nisipofanya jambo nitaweza fanya jambo mbaya. Kwa hivyo nikijua kama nimekasirika na nasikia kuwa na huo muwasho wa kuweza kufanya jambo, najua hapa nitafanya jambo. Kwa hivyo nikijijua mimi ni mtu wa aina hiyo, inafaa kuniambia kuwa na I need to kuchukua ile action fulani. Kama pia kuweza kumpigia mtu simu nimwambie vile nahisi, ni ile tunasema Ni kama kuvent, ile kuweza kujadiliana na mtu mwingine mahojiano. Mtu akishajijua, hapo ndio tunaanza na ile hali ya ushindi. Kwa sababu kama hujijui, hautaweza pia jua unahitaji usaidizi upi, ama unataka mtu aje kwa maisha yako akusaidie kivipi. Kwa hivyo nikishajijua, tukianza mambo ya kwanza, nitajua ni lini niko na stress, nitajua wakati ambao stress imeenda juu kidogo. Kujijua pia ni ile kujua kama nikiamka, naamka saa 11, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hivyo ukiwa wewe kivyako, kuna vile unaweza angalia uone mtindo wangu umebadilika, shida iko wapi? Nimekuwa nikimaliza kazi yangu mapema, nimekuwa na report mapema kazini, lakini kwa sasa nyumba sijapanga, kazi inachelewa, nakimbizana na samahani, nakimbizana na deadlines, so shida itakuwa wapi? Kwa hivyo ukishajijua unaweza pia kunotice ama hizo zitakuwa kama alarm za kukuonyesha hapa ulipofika kwa sasa unahitaji usaidizi. Hilo ni jambo la kwanza. Na kujijua si jambo ngumu sana. Kujijua ni ile hali ya kukaa chini na kujiuliza, ni kama kujiuliza ile swali ya who am I, mimi ni nani? Ukishajua hilo basi, matatizo yote ambayo yanakuja kwa maisha yako itakuwa ni rahisi sana, rahisi sana kuweza kupata suluhisho, kwa sababu unajua hili likifanyika hili itakuwa hivi. Pia kwa sababu vile nilisema kuna pia magonjwa na kuna mambo mengine ambayo yalitendeka kitambo, zile tunaita traumas. Najua kuwa nikienda kwa environment fulani inaweza fanya ile kitu inaitwa kutrigger na inaweza kuniaffect mimi kama mwanaume. Kwa hivyo najua kama hiyo environment huwa inafanya ama hayo mazingira yanafanya mimi niwe katika hii hali, naweza kuavoid. Kwa hivyo kujijua ni jambo ambalo linachangia sana pakubwa kuweza kusuluhisha ama kuweza kuleta suluhisho katika afya ya kiakili ya wanaume. La pili, nikirudi kwa jamii. Jamii tunafaa kushirikiana sisi wote. Tukiweza kuangazia mambo ya, najua mambo mengi ambayo yanafanyika. Ukiangalia hata watu ambao wanaua sana, wanaume wamekuwa hapo. Tukienda hata kwa hali ya kudhulumiana kijinsia, wanaume ndio wanawekwa kama wale ambao wameongoza katika hii mambo. Ndio wanawake wako involved, lakini wanaume ndio wamelead sana. Katika hii hali ya kuangazia haya mambo, hatufai kunyoshea kidole mwanaume na tumwambie ni wewe. Kwa sababu tumekuwa na watu wanasema wanaume wote
Ni wabaya, hawastahili, wanadhulumu wanawake.
ni wabaya, ni the same. Ndio. Na hiyo sio hali ambayo iko. Tunafaa kuwa tuna ile akili ya kutafuta suluhisho. Kama alifanya hivi, ni nini ilichangia? Tungeweza kufuata huo mkondo wa kujua ama kupata suluhisho bila kunyoshea kidole mwanaume, basi tunaweza kuwa katika ile hali ya kuelewana na tupate suluhisho katika kupunguza mambo ambayo yanawasukumia wanaume waweze kutenda vitendo vingine ama pia wao waweze kujitoa uhai. Hiyo ni jamii, na katika jamii ndio pia tunafaa tuweke juhudi tuweze kumaliza hii mambo ya wanaume ambayo ina relate na wao. Tukirudi tena kwa familia, kwa wazazi ambao wako hapo na mnalea watoto ambao ni wanaume vijana, mtoto ni mtoto. Vile utamlea mtoto wa kike, lea kijana hivyo. Ndio kuna zile tunaita gender roles. Kuna zile kazi tumeambiwa kwa community yetu, hii ni kazi ya mwanaume, hii ni kazi ya mwanamke. Jambo ambalo mimi nasema na hatuwezi vunja ni culture ama mtindo wa maisha. Ni ngumu sana kubadilisha mtindo wa maisha, lakini tunaweza leta mambo mengine ndani ya huo mtindo wa maisha kuweza kuhakikisha kuwa mtu amekuwa katika ile hali ambayo italeta ile stability ama atakuwa na resilience wakati ambapo mambo yanafanyika. Kwa hivyo kama ni kijana akiumia, amehisi uchungu, na ile hisia ambayo itatokea labda ataonyesha atalia kwa sababu amehisi uchungu, ameumia, mwache alie. Mambo kama hayo, akitaka kuzunguka mwache afanye hivyo, si ati kuambia mtu, "Oh, unafanya kama msichana." Na pia saa zingine huku nje pia hata kwa sisi ambao ni wakubwa, ukionekana unaongea unasema shida zako, jamaa anakuuliza, "We, kwani we ni mwanamke unaambia watu shida zako?" So ikifikia hapo pia wanaume wengine pia hakuna mtu atataka kuambiwa yeye ni mwanamke. Tuna hold back. Lakini tunaweza fanya ni kunormalize, kwa sababu kila mtu ako exposed na anyone anaweza patwa na hii hali ya ama kupatwa na ugonjwa wa kiakili ambao either utakuwa ni inherited ama utampata tu na zile environment ambazo ziko.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri sana kama jamii kuweza kuweka tuweze kuweka mawazo yetu pamoja, tujadiliane na tuweze kuagree ama kukubaliana kuwa ugonjwa na afya ya kiakili ni muhimu kwa jinsia zote na sio wanawake ambao wanajua kuonyesha jinsia, pia wanaume wanahisi wanaweza jiexpress pia, lakini sasa shida inafikia ni utajiexpressia wapi, utaongea na nani, utasema nini, na ukisema ni nini litatendeka.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo tukitoa hiyo stigma ya mental health ama unyanyapaa wa mental health ama afya ya kiakili, wanaume watakuwa safe, wataweza kuongea na tutaweza kuwa tunaenda tunaitisha usaidizi wakati tunataka usaidizi.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Umeguza jambo ambalo kidogo nataka tuangazie.
Ndio.
Hii dhana kwamba unapolia hiyo ni kama ishara ya kuwa mwanamke. Na mara nyingi mwanaume kuambiwa ni mwanamke, hiyo ni kumdhalilisha. Kwa sababu nadhani wanawake wanaonekana ni kama wanyongovu, wadhaifu.
Mm.
Na mwanaume ile hali yake ni kuwa na nguvu na uongozi. Ndiyo, hata maumbo yetu pia, kwa sana sana umbo la mwanaume lina mkono wake una nguvu kushinda mkono wa mwanamke.
Ndio. Ndio.
Na hilo pia linatuonyesha kwamba kuna kazi ambazo mwanaume atafanya kwa urahisi, kwa mfano kuinua kiti, na lingine mwanamke hawezi fanya.
Mm.
Kwa mfano pia kuna mambo ambayo yanafanyika kwa rahisi sana kwa wanawake.
Mm.
Kwa mfano kulea, malezi, kumbeba mtoto kwa miezi 9. Hilo ni kazi ambayo tunaweza fanya na mwanamke.
Mm.
Je, unadhani pia kuelewa kwamba ndiyo mimi ni mwanaume na nina hisia tu kama mwanamke, ndiyo mimi ni mwanamke na nina hisia, na kila mtu kuelewa kwamba hisia na kazi ambayo inafanya haibadilishi kwamba mimi ni mwanaume ama ni mwanamke.
Mhm. Mm.
Nasalia kuwa mwanamke, nasalia kuwa mwanaume.
Mm. Mm.
Kujua hilo na kukubali hilo linasaidia kuimarisha afya ya akili.
Ndio, inasaidia pakubwa sana kwa sababu kama sisi wote tunacheka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kicheka ni ishara ya furaha.
Mhm.
Kicheko ikitoka kumaanisha kuna hisia ambayo imeleta huo uchangamfu na msisimuko wa furaha, mbona nisilie?
Msisimko. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukiweza kuelewa kuwa mimi nikiwa mahali fulani, mimi ni binadamu kwanza na binadamu tuna hisia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile kutofautisha na kusema kuwa kulia ni ya wanyonge, pia tungesema pia kucheka kuna watu fulani wanafaa kucheka lakini hatuwezi kufanya hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo tukiweza kuelewa hilo jambo na tujue kuwa hisia ni hisia, ukiwa katika jinsia yoyote ile, kama ni mwanaume kulia atalia kwa sababu ndio hiyo ndio ile hali anapitia, ndio, ndio.
Kuna mambo magumu ambayo yanahitaji machozi. Mhm.
Hata uchungu pia, kama uchungu ni mwingi kidogo, basi chozi litatoka.
Mhm. Mhm.
Haimaanishi wewe ni mnyonge.
Mhm.
Unaweza kuwa unapitia hali ambayo, tuseme kwa mfano, nikijipeana, tuseme kama kijana mdogo, nilimaliza shule, nikahitimu, lakini nimetafuta kazi sana nimechoka. Saa zingine unajua, inafika ule wakati ambapo unasikia ni kama mimi nimefika mwisho.
Mhm.
Saa zingine unahitaji ule wakati wako ndio unaweza pata. Kulia ni suluhisho kwa sababu imekuwa ni hali ngumu, ndio.
Mhm.
Na ndio pia kwa sababu saa zingine nikiweza kuwa nimekosa kazi kwa hiyo miaka yote, nikipata kazi utaona nalia na mseme nimelia kilio cha furaha.
Mhm.
Hivyo vilio vyote ni sawa kwa sababu ni hisia tunatoa.
Mhm.
Kwa hivyo katika kuonyesha hisia ni jambo la kiubinadamu ambalo tuko nayo na hakuna mtu yoyote anafaa kuambiwa asiweze kuonyesha hisia zake. Kama unaweza kuwa na ile hali ya kuwa free, alafu express yourself, alafu utakuwa tu sawa.
Mhm.
Kwa sababu pia hizi hisia zetu pia zinaweza fanya.
Mhm.
Nikiona leo mwanaume analia, mimi nimempata, nitaweza kwenda kwake nimuulize, ndugu yangu, nitakusaidia vipi, ni nini, ni jambo gani ambalo linakusumbua, nitakusaidia vipi, kwa sababu pia tuna macho tunaona.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo lakini sasa nikiamua mimi ni mwanaume nitakaa gangari, sitaweza kusaidika. Kwa hivyo ningeambia tu jamii na kila mtu ambaye yuko, tukue na tukue na ile hali ya kibinadamu.
Mhm.
Kama ni hisia tunazitoa, kama ni kuongea tunaongea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Asante sana kwa hilo. Na muda unaendelea kutupa kisogo, lakini bado tuna dakika za kuweza kuendelea na hili.
Ndio.
Turudi nyuma kidogo pale kwa kujitambua.
Mm.
Kwenye maumbile yetu tumeumbwa watu ambao wanaonyesha hisia kwa haraka, wengine ambao wanazungumza kwa urahisi na watu, wengine ambao wanachukua muda kuanza kufanya mazungumzo, wengine ambao hisia hazitokei kwa vile, wengine ambao ni vigumu hata kuelewa hisia zipo, wanazungumza haraka, lakini wote tupo binadamu. Na pia kuna vifaa kwenye mtandao ambavyo zinasaidia watu kuweza kuelewa, je, kati ya hawa watu wote mimi niko wapi? Pia ninavyotangamana na watu, nini kinajitokeza kwa sana. Wakati mwingine zinaitwa tools za kuweza kuelewa personality ya mtu, ili kuweza kujua mtu huyu ni mtu wa aina hii na hii.
Ndio.
Hilo linaweza kusaidia katika kuangamiza afya, kunradhi, kuangamiza au kumaliza watu kujitoa uhai, wanaume haswa.
Ndio, ndio. Kwa sababu ya umetaja personality.
Na ni vipi?
Na personality ni jambo kubwa sana kwa sababu personality ni ile hali ya mimi ni nani.
Utu kule huwa
Ni nini ambalo mimi nafanya na linatokea vizuri, ni wapi niko na uwezo, ni wapi nitahitaji usaidizi. Ile tunasema weaknesses na strengths. Na pia kwa personality ndio utajua ni jambo gani ambalo linakuja kama threat. Ama threat kwa Kiswahili ni hatari, ama pia ni opportunity gani ambalo linakuja.
Hatari.
Kwa hivyo kuna hizo personality test ambazo ziko na tools ambazo pia ukiangalia tu kwa mtandao kuna zile ni ziko tu, hufai kulipia, unaweza angalia ujue ni mtu wa aina gani, alafu pia unaweza furahia kuona oh, kuna mtu ananijua, mi niko hivi, kama mimi ni mtu ambaye ni ile tunaita extrovert, mtu ambaye akitoka huku nje kwa watu amesisimuka. Kuna mwingine akitoka nje atangoja aone kunaendelea vipi, alafu ndo ataanza kuongea. Na personality test ni muhimu sana. Kuna moja naweza pia sema inaitwa 16 personality test. Ukienda tu kwa mtandao uandike 16 personality test, linaweza kusaidia kupata ile personality test yako. Lakini kuna mingi ambazo pia ziko ama zile ameziita tools, zinasaidia watu kuweza kujua hiyo personality test yao. Na personality test itachangia pia wewe kuweza kujijua, ambayo italeta ile hali nilisema ya self awareness. Ndio.
Kabla ya mtu kujitoa uhai, kwa sababu mtu tu haamki kisha, inaweza onekana hivyo ni kama mtu ameamka kisha amejitoa uhai. Kuna vitu ambavyo tunafaa kujua kama jamii ili kuweza kumsaidia yule mtu asijitoe uhai.
Ndio. Kwanza ni ile hali ya kutangamana. Mimi kama vile namjua Faith, kuna mambo ambayo atafanya na linaweza kuwa ni kama warning sign, ile itaniambia unahitaji kumuongelesha, unahitaji kujua ni nini inamsumbua. Nikijua wewe ni mtu ambaye ukija ofisini, ukija kazini, nywele yako iko sawa, yani umevaa nguo vizuri, lakini siku moja nione kidogo umeanza kulegea, naweza anza kufanya hizi vitu. Alafu pia kuna watu wengine utasikia wameanza kuongelelea ongelelea sana kujitoa uhai. Unasikia mtu akisema, na mtu akitaka kukufa haraka ni njia gani ambayo haina uchungu. Mtu kama huyo ni mtu pia anahitaji usaidizi. Hiyo ni ile tunasema it's a call for help. Ni mtu ambaye ndio anaongea, lakini ndani yake yuataka kusaidiwa na ajue jambo ambalo linaweza kufanya. Kwa hivyo tukiweza kujua haya mambo na tujue huyu mtu, kwa hivyo kama jamii ndio tunaweza muapproach ama tunaweza muendea, tumuongeleshe na tujue vile tunaweza msaidia. Na suicide pia, suicide hatuwezi sema haswa kuna jambo ambalo linasababisha mtu kujitoa uhai, lakini linachangiwa na mambo kadha wa kadha. Tukianza tulisema kuna mambo ya kama mtu ameachwa, amepoteza kazi. Kwa hivyo hatuwezi sema kuna jambo ambalo limewekwa hivi tukasema ile njia ya ambayo inachangia watu kujitoa uhai ni hii, bali kuna zile tunaita predisposing factors.
Ni hii.
Unaweza kuwa maisha ni magumu pia, hata hii economy vile iko. Mtu anaweza angalia aseme, siwezi afford maisha na hali ya maisha imeenda juu sana. Kwa hivyo ile njia moja ya mimi kupumzikia hii ni kujitoa nini? Kujitoa uhai. Yeah. Kwa hivyo kwa jamii ni kuangaliana tu alafu tujue huyu mtu atahitaji usaidizi, tabia zimebadilika. Kama mimi hujawahi ona nimekunywa ama hujawahi ona natumia madawa yoyote ya kulevya na uone nimeanza, hiyo pia ni ya call, ni unafaa uniulize shida iko wapi.
Pale tabia ikianza kubadilika.
Tabia sana sana. Kuna yale mambo ambayo ukiona ile tunaita behavioral. Ukiangalia unaweza jua huyu mtu amebadilisha mtindo. Kwa hivyo ukiongea naye atakwambia, mimi niko sawa, nimeamua kwenda hii njia, basi ni sawa.
Lakini sasa naweza kuambia niko na shida, hizi vitu zinatendeka, kwa hivyo the only njia ile naweza cope nayo ndio hii, kwa sababu katika ile hali ya stress, na stress ni jambo ambalo kila mmoja wetu anapitia kila siku. Tofauti inakuja kwa ile hali ya ukipitia stress ni nini utafanya, ni solution gani utafanya, kwa sababu kuna aina mbili za stress, eh? Kuna ile ambayo itasaidia wewe kukua productive na kuna ile itakupeleka chini. Kuna ile stress ambayo ukipata saizi itakupea ile motisha ya kutaka kuovercome upate matokeo ambayo ni mazuri. Na kuna ingine itakuonyesha wewe hufai kufanya kitu, inakuzuia hata ile hali yako ya kufikiria kawaida au fikiri kikawaida. Kwa hivyo inapunguza ile productivity yako. Nikisema hivi ni kuwa nasema na naongelelea stress nikisema katika hii hali ya kukuwa na stress ni vizuri ukiangalia huyu mtu ambaye yako na wewe, tuseme kama wewe uko na mfanyikazi, na mfanyikazi wako kwa hivi, na nasema hivi kwa sababu pia hata ukiangalia kazi ngumu ngumu, tuseme una shamba mahali, nani wanalima huko sana sana?
Sana sana ni wanaume.
Ni wanaume. Unafaa kuwa pia wewe kama mfanyikazi unajua huyu mtu anafanya nini.
Kama mwajiri.
Ndio, unajua anafanya. Ukiona amepindua ile vile umesema kuangalia tabia, ndio unajua unafaa kumsaidia. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana ambalo tunafaa kuwa nalo. Na signs za suicide zinaonekana tu, zinaonekana, na ni vizuri kuangalia watu, na mtu akilia ako na shida, hatufai kumfanyia ile kitu tunaita kumjudge ama kuanza kusema "Oh, huyu kitambo alikuwa hivi, sasa imefika ni wakati wake, achane na yeye, tulimwambia awache."
Ama ni kujitakia.
Unajua tukisema ambalo kwa hizo hali pia, unajua madawa, utumizi wa madawa ya kulevya pia inachangia katika ile hali ya kujitoa, kwa sababu ukitumia dawa ya kulevya tuko na ile kitu inaitwa impaired judgment.
Uhai.
Vile unafikiria na ukiwa katika ile hali ya uko sober ni tofauti sana. Kwa hivyo pia linachangia kwa hiyo mambo. So hiyo ndio ile mambo inaweza kuwa. Ndio.
Mtazamaji, usiku wa leo tulikuwa tunazungumzia njia au njia za kumaliza wanaume kujitoa uhai. Ili kwa sababu kauli mbiu mwaka huu siku ya wanaume ulimwenguni ilikuwa kumaliza wanaume kujitoa uhai. Tumekuwa naye kwenye studio zetu Alex Mavuti ambaye ni mwanasaikolojia. Asante sana Alex kwa kuweza kutega muda wako.
Asante.
Ni fahari yako kuweza kufika hapa usiku wa leo.
Ndio.
Tukimalizia, zungumza na mtazamaji ambaye labda bado anaamini mwanaume ni kukaa ngumu, shida zangu ni zangu, hii kuzungumza tunaachia wanawake.
Ndio.
Hebu msaidie.
Jambo ambalo nitasema, na ili ni kwa kila mtu kwa jamii. Kuna tagline ama kuna ile kitu ambayo tunasema it is okay not to be okay. Na hakuna afya bila afya ya kiakili. Kwa hivyo ukiwa hapo ujue kuwa kila mtu akona ile hali ya kukua exposed kupata matatizo ambayo yanaweza kusababisha ukuwe na ile hali ambayo si stable ya kiakili. Kwa hivyo tujue ya kwamba ukuwe mwanamume, ukuwe mwanamke, unahitaji usaidizi. Na kwa wanaume tafadhalini, njia rahisi ya kuweza kutoka ama kujifungua katika minyororo ya kuweza kukuwa na msongamano wa mawazo ya kiakili ni kuzungumza. Tafuta rafiki, enda kwa hospitali, tafuta mwanasaikolojia, nenda zungumza, unaweza pata suluhisho ambalo litakuja na ni wewe mwenyewe utajitafutia hilo suluhisho. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo ni ngumu sana kufanyika ukishaamua unataka kuongelelea hilo jambo. Kwa hivyo kwa wasikilizaji na watazamaji wetu usiku wa leo, nawahimiza na kuambia kuwa mimi nikiwa na shida ya kiakili, iwe ndogo iwe kubwa, usiweze kunieka katika ile hali ya unyanyapaa. Usiseme mimi nimechizi, mimi sijachizi, mimi ni mtu ambaye nimelia nahitaji usaidizi, na ukinisikiza na uniamini utaweza kunisaidia. Asante sana.
Hapo ndipo tunatamatishia kipindi cha usiku wa leo. Hadi wiki ijayo, Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Mimi ni Faith Ndeto.